Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi ameziagiza halmashauri zote nchini zitambue vikoba maeneo yote vilipo vikoba na kuanza kuwasaidia ambao wako tayari wamekwisha wekeza na wanania kuongezewa mitaji. Agizo hilo amelitoa jijini Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa vijana wa YEMCO.
Niendelee kuwaomba sana Watanzania, tuendelee kutumia fursa zinazotolewa na serikali. Maeneo mengi, ndugu yangu, utakuwa mwakilishi wa halmashauri zote nchini. Mimi ni agizo langu hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naagiza halmashauri zote nchini zitambue vikoba maeneo yote waliko, vikoba vyote, na waanze kusaidia na kuwapa startup upscaling capital, kwa sababu hawa startup capital wameshawekeza wenyewe. Tuanze kuwasaidia wale watu ambao tayari wako barabarani wanataka kusafiri, wameshawekeza na wanania kuongezewa mitaji. Kwa hiyo ni agizo langu kwamba halmashauri zote zitambue watu hao. Lakini pili, hata katika utoaji wa mikopo, sasa 50% tuende katika kutoa vifaa na 50% iwe operational cost. Kwa sababu ukitoa 100% tumeona fedha hizi zimekuwa zikiliwa sana. At least tumnunulie. Unataka nini? Tunataka kufyatua matofali. Mpe mashine ya kufyatulia tofali, mnunulie pale, mpe. Alafu sasa ile kama aliomba milioni 100, 50 nunua nini? Vifaa vya tofali. Apate ofisi, apate vifaa vya kufyatulia tofali na tripu za mchanga kadhaa pale pale na nini. Alafu unamwambia sasa, wewe mtaji wako ni huu, jiandikishe, umemwandikisha vizuri. Alafu milioni 50 nyingine mwambie hii sasa ndio ya uendeshaji wako wa shughuli na gharama, endelea kuzitumia. Ili mwisho wa siku ikitokea wamechenga au wamepoteana pale, walau tunaweza tukaokoa zile mashine tukawapa wengine wenye dhamira njema, kuliko kihela ikishapotea mtaanza kupelekana mahakamani, mtavutana, haina maana. Haya ndiyo mazingira ambayo kwa kweli tunayataka, na mimi kwa sababu leo nimekanyaga hapa, sijui ya Mungu mbele, lakini ni Mungu mwenyewe alisema tuwepo hapa, sio eh? Na kwa matakwa ya Mungu pengine naweza nikaendelea, lakini wakati bado niko ofisini, kabla mkeka hujasoma PDF, au sio? Kama nitaendelea kuwepo, basi nitaendelea kuwa rafiki wa eneo hili. Na nisipokuwa kwa nafasi hii, mnialike hata kwa sababu mnialike tu kwa sababu bado nitakuwa mbunge au nitakuwa Mtanzania au nitakuwa kijana mwenzenu. Mnialike tu hata kama sina chochote, nije tuone hili wazo linafikia kwenye hatua hizo. Kwa hiyo hata ule mpango wa kusema tutakushonea suti iwe ya mfano, usije ukajali hata kama ikiwa tofauti na hapo. Sawa sawa, eh? Wewe nishonee tu hiyo suti alafu nikawe balozi wako huko mbele, au sio? Naanza kutetea suti eh? Vijana oye! Wanawake oye! Wazazi wetu oye! Kwa ndio mpango ambao upo. Kwa kweli dhamira ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwa kweli sisi wa Tanzania tunajikwamua kiuchumi. Akina mama, fedha zipo nyingi sana kwenye halmashauri. Kuna watu wenye ulemavu pia tupo. Fedha zipo. Mheshimiwa Rais amebadilisha ule mwongozo. Vijana watano, ilikuwa 10. Sasa hivi ni vijana kuanzia wangapi? Kuanzia watano. Mna mwongozo Ubungo mmechelewa. Tumeshabadilisha. Hata kijana mmoja ana wazo limenyooka, anapewa mkopo kuanzia milioni 10 mpaka 50. Na nimeisema mwenyewe bungeni. Kwa hiyo muangalie kwenye Hansard ya bunge, muangalie huko kama mwongozo hamjaupata. Huo ndio mpango sasa. Ana biashara imenyooka, akija inaonekana apewe. Bila ubaguzi, bila upendeleo, bila udugu wala ukabila. Apewe kwa sababu ni Tanzania na ana uwezo wa kunena. Na vigezo vyake vipo wazi tu kwamba ameshaianza hiyo biashara na ana vijana ameshawaajiri na nani yake ina projection inaonekana anaweza kufanya mapato. Kwa anapewa hadi kijana mmoja mmoja. Na mwongozo mpya kuanzia kwa watu wenye ulemavu ilikuwa watu watano. Lakini watu watano wenye ulemavu hivi unawaunganisha, mimi na ulemavu wa macho, mwingine wa miguu, si ndio? Hivi ni sawa hapo? Kwa sababu kuna swala la equity na equality. Lazima tuangalie na una balance.